Shukuru sana kwa hii nafasi. Nafasi iko chonjo, iko chonjo, nimepewa nafasi kwa dakika za kuhesabu, nashukuru. Unajua mimi kwa kusema ule ukweli, mimi natofautiana na Wakenya wenzangu kidogo, kwa sababu mimi siasa ninayoiona hii inapigwa si siasa ya maendeleo, naona ni siasa ya kurudisha umaskini juu ya umaskini. Mimi kitu ningeomba hii kiti ya AU, mimi nazungumzia AU sana. Unajua ile ni posti ambayo ni kubwa. Afrika wametengeneza hii posti kwa sababu ya sababu fulani fulani za maendeleo kiuchumi na mambo mengi. Hii ni posti kubwa kusema ule ukweli. Mimi kitu ningeomba kwa ule ukweli, nchi za East Africa kama wako na mtu ambaye ana experience, sisi tunahitaji ni experience. Mimi ni Mkenya, lakini mimi si ati kwa sababu mimi ni Mkenya niseme kwamba Raila ati ni sawa anaweza pata, hata akipata, lakini mimi kitu ninachohitaji kupatikane mtu ambaye atakuwa ana experience katika ile post.
Experience kama nini?
Na ule ukweli ni kwamba sisi tunaona nchi kama Tanzania iko na wasomi na kuna watu ambao wana experience. Nchi kama Uganda pia vile vile iko na experience. Mimi niko na imani. Nchi kama Ethiopia ni nchi ambazo ni jadi, ziko na experience. Mimi ningeomba ya kwamba kwa sababu uchaguzi unafanyika mwaka ujao mwezi wa pili, nchi za East Africa zijitokeze kwa wingi, wachague wale watu ambao watawachuja wako sawa, ili waende kwa election. Itakuwa ni aibu kubwa sana katika nchi zilizotuzunguka kuachia hii nafasi kwa Kenya. Watakuwa wamejitukana na watakuwa wamejitusi. Kile kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba nchi yetu ya Kenya inaenda nyuma kwa sababu ya kitu tunaita siasa. Hakuna maendeleo inaendelea katika masaa 24. Hakuna kitu cha maana kuhusu maendeleo. Hebu angalia kama leo hii East Africa wamepewa kikombe, wamepewa kuandaa African Cup of Nations. Nchi kama vile Tanzania tayari wameshajiandaa, wako na viwanja, wako na kila kitu. Nchi kama Uganda wameanza tayari kujiandaa. Nchi kama Kenya mpaka sasa bado hawajajiandaa kwa sababu wameitisha wanajeshi, wanajeshi ambao ati wana experience kujenga viwanja. Viwanja katika dunia havijengwi na wanajeshi, vinajengwa na watu ambao wako na taaluma ya ujenzi wa vile viwanja. Kile kitu ambacho mimi nataka kusema, Mheshimiwa William Samoei Ruto amefeli. Unaona bwana, na nchi inazidi kuzoroteka, economy inashuka, hali inakuwa ngumu, biashara hakuna, kampuni zimefungwa, hakuna kitu cha maana. Lakini leo hii tunasimama hapa tunaleta uzalendo ati Raila apate AU kule. That is nonsense. Tuzungumze vile vitu ambavyo vinatuumiza sisi wenyewe kama Wakenya. Kwa hivyo mimi kitu ningeomba, siasa ambayo inapigwa hapa kuhusu masuala ya AU iwe ni siasa, mi naona haina maana kwetu. Kile kitu ambacho mi nataka ni kwamba kile kiti East Africa, hii ni maombi nimeomba, East Africa wajitokeze, kama kuna yule Msomali wajitokeze, wapigane, wahakikisha kwamba sisi hatutaki Raila, tunataka mtu ambaye atakuwa na experience kukaa kwenye kile kiti, ndio ili East Africa iwe na maendeleo, ndo tuweze kupigana na zile nchi za uzunguni kimaendeleo katika 2030 hata 2040, miaka inayokuja. Asanteni.